Umaarufu wa mitandao ya kijamii unaendelea kukua siku hadi siku miongoni mwa watu wa rika mbalimbali. Hata hivyo, asili ya mitandao hii inaleta changamoto nyingi za kiusalama. Kwa hiyo, unatakiwa uchukue tahadhari mbalimbali ili uendelee kuwa salama au watu wako wa karibu waendelee kuwa salama. Mitandao ya kijamii ambayo wakati mwingine inaitwa mitandao ya marafiki imejengwa kwa dhana ya asili ya binadamu katika uhusiano wao, yaani kuwasiliana au kuongea na mtu unayemjua au kufahamiana na saa nyingine kukutana na marafiki wapya. Nia ya baadhi ya mitandao inaweza kuwa ni masuala ya jamii kabisa, kuruhusu watumiaji kuwa marafiki, hata kuwa wapenzi na kuanzisha mambo mapya, na mengine inaweza kujikita katika kuanzisha biashara, fursa za kazi na mambo mengine ya maendeleo. Ingawa baadhi ya vitu vinatofautiana kati ya mtandao mmoja wa jamii na mwingine, yote inakutaka wewe kujaza taarifa zako mbalimbali na inaruhusu aina fulani ya mijadala ya pamoja kama majukwaa, barua pepe na mengine ya papo kwa hapo ambayo inaruhusu wewe kuungana na wengine kwenye mtandao husika. Lakini yote tisa, vipi taarifa zako au mali zako unazozihifadhi kwenye mtandao zinaweza kuwa salama ili kujiepusha na upigaji unaofanywa na wengine watumiao mitandao hii kama fursa ya kuchuma fedha? Ndiyo maana wanahabari wako hapa jijini Dar es Salaam, Shells Hotel, kwenye semina ya mafunzo kuziona mbinu ya jinsi gani taarifa zao zinaweza kuwa salama. Tuwasikilize nini wamevuna mpaka sasa.
Aya, mimi naitwa Blandina Sembu. Kwenye warsha hii natokea shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, nilikuwa kwenye kitengo cha ya Women Networks kwa ajili ya wanawake wenye ulemavu hapa Tanzania. Kwa sababu kwenye vyama tunafanya kazi na mitandao, kwa sababu tunatumia donors kutoka nje, wafadhili wetu wanatoka nje, hata wa ndani pia wapo, lakini mwisho wa siku mtu akikufadhili atakupa zile, lazima utampelekea activity report na financial report. Na mara nyingi tunatumia hii mitandao as in IT, kwenye kompyuta, kwenye simu na kila kitu. Kwa hiyo kwenye training hii nafunza jinsi gani unaweza kutengeneza sio usiri, sio siri, lakini ni security, ulinzi madhubuti kwa ajili ya mitandao iliyopo. Kwa hiyo kipya nilichojifunza ni kwamba mtu anaweza kukuambia kwamba mimi ni mfadhili wako, tunawasiliana labda kutoka Sweden. Kumbe na mawasiliano yameenda na zile ratiba zimeenda, lakini mwisho wa siku anakuambia labda nitakuwa nina nyinyi mtakuwa mna funds mnapata, lakini zingine zikija mimi nitarudishiwa. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kuwasiliana na mtu ambaye sio. Lakini sasa kwenye hii training unafundishwa jinsi ya kuhakikisha kwamba huyu mtu aliyenitumia hiki kitu ndiyo yeye, na naongea na mtu sahihi ama ni mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo ambaye sio sahihi tumeshaelekezwa jinsi gani ya kuweza kumtambua mtu ambaye ni sahihi na mtu ambaye sio sahihi. Nchi yetu ina cyber crimes, ina hizo frauds zinatokea mara kwa mara, na ukiona hata kwenye mitandao ya simu naambiwa mtu anakuambia tuma pesa kwenye namba hii, kumbe sivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo kwenye training hii inakuonyesha ni jinsi gani unaweza kumtambua mtu sahihi wa kuweza kudeal naye, na pia ni jinsi gani unaweza kutumia vifaa zako sio kwa ajili ya ulinzi wako peke yako, lakini hata kwa wale wengine.
Labda kwa nafasi moja au nyingine unaweza kwenda kuibadilisha jamii.
Kwenye nafasi moja ama nyingine tumeona kwamba watu wanatumia vibaya mitandao ya kijamii. Mtu anakuambia sasa yeye labda simu yake haina password, na kama haina password ama haina ile pattern ameiwacha tu, hajui kwamba ile simu ikipotea kwenye yale majina ya watu aliyokuwa nayo, sio kila mtu anapenda namba yake iwe na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni vizuri akiwa anaiwekea pattern ama anaiwekea pin ama anaiwekea password, ili kama yeye mwenyewe hana shida na watu, lakini wale watu walioko ndani ya mle simu yake watakuwa na matatizo kwenye jamii, kuna picha, kuna kila kitu. Lakini hasa ukizungumza kwenye wanawake wengi tunabeba vitu kwenye pochi. Kwa hiyo unakuta ile pochi alionayo, ile pochi ina simu. Na utakuta kwenye ile simu yake ameweka mpaka namba zake za siri, labda ni ya benki, ni ya vitu vingine. Kwa hiyo pochi itaondoka, itaondoka na simu, itaondoka mpaka na zile passwords, hizo pin. Kwa hiyo hii training inakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatunza, una backup document zako kwenye sehemu mbalimbali ambazo hata kimoja kikipotea nyingine inapatikana kwa ajili ya kufanya wewe uweze kuendelea.
Kwa jina naitwa Rhoda Nation, natokea shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF. Training hii imekuwa na impact kubwa sana kwa sababu kama IT, mimi ni IT lakini bado nimejifunza na nimejigundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa siangalii kwa sababu naona kama ni vitu vya kawaida, lakini leo Nimegundua kwamba napaswa kurudi nyuma kuangalia, kujifunza zaidi ili kuweza kusaidia ofisi ninayofanya kazi au wafanyakazi wenzangu waweze kuepukana na uhalifu wa mitandaoni ambao unaendelea kila siku.
Usingepata nafasi ya kupata mafunzo haya, ungekuwa kwenye madhara kiasi gani?
Inategemea kwa sababu pengine ningekuwa kwenye madhara zaidi kutokana na upepo wa sasa hivi unaoendelea ambao unazuia vitu vingi, especially kwa kutumia hiyo mitandao ya kijamii na kila kitu. Na sisi kama watu ambao tunatetea haki za wanawake, saa nyingine inabidi kuna vitu ambavyo pengine tunaweza tukaenda tofauti na jamii inavyofikiri. Kwa hiyo kwa kupata elimu hii ya leo imeweza kunisaidia jinsi gani ya kuepuka, yani ujumbe uweze kufikia jamii, lakini vile vile kuepuka uhalifu wote ambao unatokea kwenye mitandao.
Naitwa Eli Chansa, natokea taasisi ya Pingos Forum iko Arusha, lakini pia ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii na mitandao kiujumla. Tuna accounts nyingi kwenye mitandao, Yahoo, Google, YouTube, Facebook, nyingi sana, na kuna hatua unafikia kwamba kwa sababu unawaza kwamba nina account nyingi sana, ngoja nitengeneze kipassword tu moja kwa ajili ya account zote, lakini unakuja kugundua kumbe sio salama sana kufanya hivyo. Kwa kuna mbinu mbalimbali tumejifunza leo, ikiwemo namna gani ya kutengeneza password ndefu lakini ambayo unaweza ukaikumbuka, na hata kwa ajili ya matumizi ya account mbalimbali, kwamba password hiyo moja unaweza ukaiboresha kwa namna gani ikafaa kila mmoja kwa ajili ya accounts tofauti. Hata kama una account 50 tofauti, basi tuseme 10, lakini utakuwa na uwezo wa kutengeneza password tofauti tofauti na bado ukazikumbuka vema. Kwa hilo jambo naondoka nalo leo hapa, nimejifunza.
Mafunzo haya yasingekuwepo, ungekuwa nyuma kiasi gani?
Siku zote kuna vitu tunajifunza kwenye maisha, na ujinga niliokuwa nao naondoka, sina huo ujinga tena. Kwa namna moja, kwa namna ambavyo natumia mitandao siku zote, tunaishi kwenye mitandao siku hizi, ni zaidi ya kutumia. Kwa kuna namna ambavyo nafikiri hata taarifa za wateja wangu naowasiliana nao ama marafiki pia zingeweza kuwa kwenye hatari ya kuwa mikononi mwa mtu yeyote yule ambaye si sahihi. Kwa hapa inatukumbusha kwamba taarifa zangu sasa inabidi nizitunze vizuri kwa maslahi, hata kama mimi mwenyewe nasema chukua simu yangu, lakini je, yule mtu ninayewasiliana naye mara kwa mara ningependa ajue ningependa taarifa zake zijulikane? Kama sivyo, basi tumepata kujifunza hizo mbinu na nisingeweza kujua hilo kama si hivi.
Okay, mimi naitwa Bwana Id Rajab Zerai kutoka Community Focus, taasisi yetu iko Kimara. Nimefurahi leo kuwa hapa kwenye hii workshop, imenisaidia kujenga uwezo katika swala la security, hasa kwa wale watu ambao wana manage computer system katika taasisi zetu. Tumekuwa kwa muda mrefu tukiwa tuna operate computer bila kujua kwamba kuna riski kubwa ambazo zinaweza zikachukuliwa zikaweza kuathiri taasisi zetu pamoja na system nzima ya mfumo wetu wa data katika taasisi zetu. Siku hadi siku tumekuwa tukiibiwa data zetu bila sisi kujua. Kwa hiyo semina hii nafikiri kwa njia moja au nyingine imefungua ufahamu wa watu wote na wengi tuliokuwa hapa ambao tulikuwa hatuko aware kwamba tunaweza tukaibiwa data muda wowote sehemu yoyote.
Mi naitwa Mohamed Zengwa, ni journalist, nafanya kazi za mitandao. Mafunzo haya yametusaidia kutujenga kwa mambo mengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavichukulia kawaida tu. Kwa mfano, tunaona kuna mtu mwingine unaona umuhimu sana wa kuwa na password kwenye simu kuliko kuwa nayo kwenye kompyuta, ambayo pia ni hatari pia vile vile, kwa sababu anaweza akaja mtu tu akachukua mashine yako ikachukuliwa ikaibiwa na inawezekana kukafanyika jambo lolote lile. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa kufanya hivyo, lakini wakati mwingine tumekuwa hatuoni umuhimu labda wa kuwa na backup kwenye kompyuta zetu, wa kufanya zile backup, au sometimes unakuwa una accept baadhi ya vitu unapo unatumwa tu kimtandao bila kujua kwamba anayekutumia ni nani na anataka nini. Labda anaweza kama amekuletea tu Wazo zuri kwamba bana kuna kitu fulani sasa, na sisi kwa sababu watu wa mitandao tunapenda kusoma, tunataka vitu vipya kila siku. Kwa hiyo unajikuta kumbe mtu anataka kuhack, achukue labda account yako, labda anataka kukuibia na vitu kama hivyo. Kuna changamoto nyingi kwa sababu kwa mfano sisi watu wa mtandaoni tunakuwa mara nyingi unafungua vitu mara nyingi. Kwa mfano mimi nawafungulia sana watu account hizi blogs, sijui account hizi za YouTube. Sasa wakati mwingine unaweza kukutana na, kama haujui sasa kwamba njia zipi za kupita, unaweza kukutana na mtu ambaye sasa anataka kukuibia. Unaweza kaingiza akaunti yako pale mzee, mpunga wote benki ukachukuliwa kwa sababu ya umeingiza tu kwa sababu unahitaji kitu fulani. Kwa hiyo nimejifunza hivyo na nafikiri bado Watanzania bado kwenye swala hili la kimitandao na usalama kwenye mitandao bado hawana elimu kubwa sana kwa jinsi kitu ambacho mimi nimeingiza kwenye kichwa changu na nikimwangalia mtu mwingine wa kawaida, elimu hii bado Watanzania wengi hawana. Kwa hiyo nitatumia nafasi hii nikitoka hapa kwenda kuielimisha jamii inayonizunguka na watu wengine ili waweze kujua umuhimu wa matumizi ya kiusalama kwenye swala zima la mitandao ya kijamii.